Mwanangu, unaenda msikitini kuswali au unaenda kufanya nini?
Sasa mama, kwani watu msikitini wanaenda kufanya nini? Si wanaenda kuswali?
Kwa sababu amekuja shehe, amekuja kuniambia kama wewe umeiba kibubu cha pesa ya msikitini.
Mimi? Mimi nikaibe kibubu cha msikiti? Mimi mamangu, unaponiangalia mimi mwanao naweza kwenda kuiba kibubu cha msikiti?
Kwa hiyo waliokuja kusema wameongopa, si ndio?
Mama, kwani mimi nilienda msikitini kwa ajili ya kuswali? Mbona watu hapa wananiandama? Mbona mashehe hapa mimi wanipendi?
Sasa nakwambia kuna mtu aliyokuona wakati umeinama ukachukua kile kibubu na kuondoka nacho.
Mimi nitakata, wewe ndio mami hapa nyumbani kwako mimi kujaga mimi sitakaji kuja. Mimi nikija hapa kwako lazima kuna noma. Yaani nikija tu kwako hapa lazima kuna maneno maneno.
Na hiyo minywele, si nilikwambia ukate? Mfano mtu akikuona msikitini na minywele kama hizo, sana anasema kabisa wewe umeiba.
Mama bwana, mimi nawezaje mimi kwenda msikitini na nachukua kibubu cha msikiti, mimi nawezaje kuiba? Mimi kila siku nikija hapa kwako lazima nione kuna kesi.
Ibada ni imani ya mtu, lakini watu wamekuona umeinama umeiba kibubu, usikatae. Sasa nakwambia hivi, naomba ukakichukue kibubu nyumbani ulikokiweka na ulipokificha, rudisha msikitini kule kule.
Ah, mimi bwana mashehe au bwana mimi siko vipi? Nikija tu hapa maeneo yako kwako, nikienda mtu msikiti hapa karibu hapa, lazima mimi nionekane nimefanya kitu. Ah.
Pumbavu sana wewe. Naongea na wewe unaleta ushetani. Umetoka kwenye tumbo langu au umetoka kwenye tumbo la nani? Unaniletea ushetani mimi eh? Wakati nakuelekeza unaniona mimi mjinga kwangu, si ndio?
Pia mwanangu ile achana na wizi mwanangu, maisha sasa hivi wizi jao. Si unajua zile twenzetu kiwandani pale fursa zimetoka leo utalala mwanangu kirua mlandizi. Lakini mbishi.
Salamu alaikum Sheikh.
Wewe masters. Wewe masters.
Kijana, sisi ni waumini wa dini ya Kiislamu. Huwa tunapita mtaa kwa mtaa, nyumba hadi nyumba ili kuulingania Uislamu.
Sawa, sawa.
Sasa tumekukuta umekaa hapa, tukaona si vyema kukupita. Bora tukakaa tukabadilishana mawazo, tukakupa mawili matatu kuhusu dini ya Kiislamu na huu mfungo wa Ramadhani. Tumeona sio vyema kukupita wakati mtoto wa Kiislamu umeenda umevaa kaptula imekatwa chini hivi, umevaa eleni sikioni, nywele hivi umesuka. Kitu gani hivi umevaa mkononi hivi Abduli?
Abduli?
Wewe ni Abduli?
Mimi Abduli?
Wewe ni Abduli.
Mimi siitwi Abduli, mimi naitwa Samueli mzee. Usikie? Mimi naitwa Samueli.
Kijana, walinena wa zamani zama zilizopitia. Mwana kazawa bandani kanyonya na kukulia. Leo kakudi gorofani banda analitukania. Wewe Abduli leo unakataa Uislamu wako. Unakwenda kujipa Samueli. Wewe na Samueli wapi na wapi? Abduli, mimi naujua toka uzawa wako. Baba yako wewe ni mzee Hussein, tumecheza naye sana mpira na mimi. Mama yako ni sikujua mpika vitumbua. Ndoa ya mama yako na baba yako mimi ndio nilisimamia. Wewe ni Abduli.
Chawi.
Shehe, Mpe haya.
No. Kijana, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Na wewe kama mjumbe wa Mwenyezi Mungu haipaswi kukaa bila kufanya ibada. Nilikuwa nakusii ama nakuomba kama Muislamu mwenzangu, basi tungeongozana wote tufike msikitini. Hata Mwenyezi Mungu pamoja na mitume yake na maandiko yanatuambia kila nafsi itaonja umauti. Umejiandaaje na kesho yako? Mimi nilikuwa naomba tu kama ni kijana mwenye hekima, mstaarabu, ungenyanyuka tuongozane wote na kuelekea msikitini.
Lakini al-Islam nadhifu, Uislamu ni usafi.
Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu, hakika, la yadkhulu aljannata, hatoingia peponi isipokuwa yule Muislamu msafi au mtu msafi. Lakini sio usafi tu wa nguo, bali ni usafi wa moyo na kinywa chako kiwe kisafi inshallah. Pale msikitini kanzu zipo za kutosha, unaweza ukavaa kanzu, ukavua cheni zako, ukavua vitu vyako ulivyovivaa, tukafanya ibada. Lakini ukizingatia pia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, inabidi tufanye sana ibada, lakini tusome sana kama ilivyokuwa suratu IQrah. Inabidi tusome sana, lakini sio mwezi mtukufu tu wa Ramadhani, mpaka utakapoisha mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee kufanya ibada mpaka pale tutakapofikia mwisho wetu inshallah.
Sawa, umeelewa kijana. Kwa hiyo ni Abduli au Samueli?
Ah. Ndio hivyo mzee wangu bwana, mimi nilivyokuja leo mimi nikajua manyungu leo umekuja maskani na kimbiza kimbiza. Unajua tena maisha ya bongo ile kimbizana na maskani. Kwa kuwa dini moja ile, Mungu ni mmoja. Baridi mzee wangu, mimi nimewaelewa. Pamoja basi tuongozane.
Takbir.
He, kakimbia.
Twende nyumbani.
Twende nyumbani, twende.
Huko wewe nyumbani huko. Si huko unaenda. Anzia hapo nenda huku. Pita hapo ngoja. Hapo. Action.
Yaani sikutegemea kabisa kama ulivyokuwa unanifundisha hapa vyote tukaenda kukuta kwenye muadhara. Kweli nimeamini kusoma vitabu vya dini ni muhimu. Nakushukuru sana shoga yangu.
Kuliwa kwanza ni wazazi wangu, afu pili kuolewa pia ni mume wangu. Mume wangu naye anafuata misingi ile ile ya wazazi wangu ambao walionifundisha misingi ya dini. Hivyo basi, hata wewe nakushauri shoga yangu, umpate mwanaume ambaye anaweza kukuongoza kwenye misingi ya dini. Lakini pia usiache kujifunza. Hata mimi nilikuwa kama wewe, nikaweka bidii nikafanikisha.
Sawa, nimekuelewa. Basi ngoja mimi niende nyumbani nikaandae futari. Si unajua na wale madogo wanatakiwa wafuturu. Ila mwambie shemeji nitakuja kujumuika na nyinyi.
Aya, karibu.
Vipi? Mbona umenipigia simu hii? Eh? Maanake hapa nilivyokuwepo hapa nilikuwepo nyumbani kuna mke wangu. Nikasema ngoja nijibe nije nikusikilize. Sawa. Vipi? Kuna tatizo?
Tatizo lipo.
Tatizo gani tena rafiki yangu?
Kwanza nimemisi kukuona.
Ndio.
Pili, ni shida ya hela.
Ah, si ungeniambia tu kwenye simu nikurushie vipi? Eh? Si unajua tena sasa hivi afu isitoshe ni muda wa Ramadhani. Afu isitoshe mimi ni mume wa mtu. Hmm? Kunipigia simu hivi mchana mchana inakuwaje? Hmm? Basi sawa, usijali, ngoja tufanye mpango kwanza ili mambo mengine yaende. Hii tupo hea hea. Una shida shilingi?
Nakutafuta nacho.
Hii sina kutosha kwa matumizi ya leo. Sawa, kuwa makini.
Sawa.
Sawa. Ila nimemiss
Asalamu alaykum. Samahani kaka,
bila samahani.
naomba tuongee.
La sawa.
Samahani kaka, Samahani sana, lakini kwa jinsi ambavyo nimeona mmesimama pale na jinsi alivyokuaga, inaonekana kabisa mpo katika mahusiano. Aliyakuwa kaka wewe umeoa, lakini wakati nafika pia nimeona umempa pesa. Lakini ukiangalia pia sehemu hii wazi, yani watu wanawaona kabisa mmesimama pale, inaonyesha kabisa yule ni mpenzi wako.
Yule binti mimi nimeamua kumpa msaada tu na hakuna kitu chochote kinachoendelea.
Msaada?
Sio.
Hivi kaka, hivi unajua kama taarifa zako zimesambaa mtaani? Hamna mtu yote ambaye hajui kama yule upo naye kwenye mahusiano. Na watu wanajua kabisa wewe umeoa. Mambo ya kusimama simama na wanawake hauna. Lakini hiyo hali mimi kaka inanipa mashaka sana. Mbona nashangaa kaka, wewe haukuwa hivyo? Wewe ambaye ulikuwa unanisii mimi niishi katika misingi ya imani, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nashangaa kaka yangu. Lakini pia hata ukiingia kwenye vitabu vya dini tuliambiwa tusikurubie zinaa. Yule binti mdogo kabisa anaonekana kabisa binti bado, na kwa jinsi mlivyosimama inaonyesha wazi kabisa upo naye kwenye mahusiano. Hiyo inaonyesha wazi, hata mtu atokee huko akute pale njiani atajua kabisa nyinyi mpo kwenye mahusiano.
Nimeshakwambia yule nimempa msaada tu, wala hakuna kitu kinachoendelea. Sasa naona kama unataka kunipanda kichwani. Mimi na wewe nani wa kwanza kuliona jua?
Wewe.
Sasa kwa nini unanipa maelekezo marefu, mmenisimamisha hapa muda mrefu? Shida nini? Usinipande kichwani, sawa? Nenda nyumbani.
Wifi yangu, mimi umeniita, nimekuja kuitikia wito, lakini nikikuangalia wifi yangu naona kama haupo sawa vile. Nini shida wifi yangu?
Ni kweli wifi, sipo sawa. Kuna vitu vinanichanganya, na sio kunichanganya tu, naumia moyo wangu, moyo unaniuma wifi, kutokana na matatizo yanayoendelea kuhusu kakako. Ananizalilisha, ananiaibisha hapa mtaani, na mwezi wote huu wa Ramadhani matendo anayofanya huwezi amini wifi. Mara kwanza shemeji alikuja hapa akanishtakia, Mungu anisamee, nikaona kwamba shemeji ni muongo, lakini jana wifi, nimeshuhudia kwa macho yangu wifi, jana kakako nimemkuta amesimama na mwanamke njiani,
Astaghfirullah.
na jinsi nilivyowakuta, sio kwamba kusema kuna mazungumzo labda walikuwa wanaongea tofauti, labda hata ya kubadilishana mawazo kuhusu mwezi wa Ramadhani, yani nimekuta tofauti, yani kusema kwamba mtu na mpenzi wake. Nimechoka wifi.
Lakini wifi, kakangu mimi nakumbuka haya mambo toka nyuma alikuwa nayo na ulishawahi kuniambia. Na nilijaribu kumuuliza akasema kwamba mambo sasa yameacha yamekuwa. Iweje tena mambo unakuja kuyasikia tena wifi yangu? Eh?
Hajaacha wifi yangu, bado mambo yanaendelea tena, sasa yamekuwa ni magumu zaidi. Isitoshe mimi nikifanya ibada namuombea mume wangu kwa Mungu abadilike,
Inshallah.
lakini naona mwenzangu bado. Mpaka huwa anajiuliza nakosea wapi?
Mungu atambadilisha. Usiache kuswali, usiache kufunga, na unaposwali basi jaribu kumtilia nia ili aache. Yule sasa hivi ashakuwa mtu mzima. Anatakiwa ya mambo yaache kabisa.
Kwa hiyo wifi, nimekuita hapa uje ongee na kakako, labda atakuelewa. Mimi nimechoka, moyo wangu unaniuma, aibu.
Mimi atakaporudi nadhani leo nitakuwepo. Atakaporudi nitajaribu kuzungumza naye, nitaongea naye. Nadhani atanielewa na anaweza kaacha akajirekebisha.
Basi sawa wifi yangu, inshallah tuombe Mungu ambadilishe.
Basi sawa wifi yangu, maana mimi nipo na ndo muda huu wa kupika futari.
Kama kuna chochote cha kupika basi lete nikusaidie hapa. Kama kuna kusuuza vyombo basi.
Usijali, mimi nadhani kwa sababu muda umeenda, ngoja tuanze kupika iftari, kisha tukishafuturu basi tutaosha vyombo sote.
Basi inshallah.
Haya, amina. Ngoja nichukue vitu basi ndani.
Sawa.
Wewe mwanangu unanichukuliaje yani? Yaani wewe shie sana, si ndio? Afu unaenda hivi twenzetu sasa unaenda hivi.
Unajua shehe wangu huu mwezi.
Nani shehe wako? Mimi shehe wangu toka lini? Eh? Nakuuliza mimi shehe wako toka lini?
Shehe wangu, mimi nimekukosea nini?
Unanikosea nini, si ndio?
Maana toka kule naona unazidi kunilaumu, unazidi kunilalamikia shehe wangu. Kosa langu liko wapi?
Wewe chizi wewe. Wewe mwenda wazimu. Siku ile nimekusomea kesi nimekwambiaje? Maswala yangu mimi na wewe tunazungumza juu kwa juu, alafu unatoka hapo na kwenda kwa bi mkubwa wangu. Hizo session hizo.
Sasa shehe wangu, mimi kipi kibaya ambacho nimekiongea?
Wewe unakuongea nini kwa bi mkubwa wangu?
Sijaongea nacho.
Shamba, mtani kwangu unaenda kusema nini? Mtani kwangu unaenda kusema nini? Wewe kolo wewe. Mimi sielewi mwanangu, mimi sielewi. Mimi sielewi. Oya mwanangu, mimi sielewi kabisa mwanangu. Wewe. Mimi sauzi sikwenda kutafuta matuta. Sauzi mimi nilienda kutafuta. Mpaka bi mkubwa wangu pale nimemjengea kibanda. Sawa, madharau simaindi. Simaindi. Simaindisha fulokoti ndo nakufanyia unakuwa kama babu. Mimi lokoti mimi nimelipenda.
Shehe wangu, unataka kufanya nini shehe wangu? Unataka kunizalilisha?
Negeo lokoti. Shamba, mimi naongea na hela. Nakwambia taratibu taratibu unatia dharau, si ndio? Wewe kolo nini?
Shehe wangu, unafanya nini shehe wangu?
Achia, achia. Achia mshamba.
Unanidhalilisha shehe wangu.
Afu acha shobo na mimi mshamba ye. Kinega ye. Nimeshakula mapi kitambo. Kolo ye. Alafu nenda kasobone kabi mkubwa wangu. Nikusikie tena unasobona kabi mkubwa wangu. Sobona.
Sasa shehe wangu.
Kasobone kabi mkubwa wangu kaongea chochote. Sasa ili mimi naenda kupiga moto hiyo. Mshamba ye.
Shehe wangu kuna hela huko.